Hawana matumaini wala furaha ya kuwa na kambi. Kwa hiyo wewe uliyepata fursa hii ya kuja kwenye kambi, mshukuru Mungu sana. Haleluya. Basi wapendwa, niwashukuru sana na kuwapongeza kwa kupata fursa ya kushiriki makambi haya. Niwapongeze kwa mpangilio mzuri na mipango mizuri ya kambi. Mko kwenye mahali pazuri sana, mahali ambapo panatamanika na panaleta uhai. Nature, mazingira yanayovutia. Hapa ukikambika ukatoka, maradhi na magonjwa yatakuwa yamekwisha. Yaani wapongeze waimbaji na viongozi wetu wa mitambo na muziki, jinsi ambavyo mmejipanga kuhakikisha kwamba mikutano hii inaenda vizuri. Bwana awabariki sana. Hawa waimbaji jamani, Mungu awabariki. Ukiwaona vijana wa wakati huu wanajitoa na kuimba tena muziki wa kulingana na falsafa, elewa neema ya Mungu imezuka juu yao. Haleluya. Tutawaombea katika kambi hili, muendelee hivyo ili wengine wajifunze kwa kuona na kusikia. Wapongeze sana waimbaji, Bwana awabariki sana. Ya wapendwa, nitumie fursa hii kuwaleteni salamu kwamba kila aliyejua nitakuja hapa, kiwemo familia yangu, waliwasalimieni sana. Wangapi wanapokea salamu? Salamu mahususi kutoka kwa viongozi wetu wa Union. Wao lazima kila wanaposikia umeenda mahala watakutuma salamu. Kwa hiyo wamewasalimieni sana. Ya juzi tulikuwa na mwenyekiti katika mikutano hapa Moshi Majengo, na nikamwambia kesho yake narudi hapa Moshi, ingawa sipajui lakini panaitwa TPC. Akasema ukienda uwasalimie sana. Mwambie watu wa Mungu umefika wakati tunapokuwa tunamsubiri Yesu tujiandae kikamilifu. Na wengine wengi wamewasalimia. Nashukuru kwamba mmezipokea hizo salamu. Ya ni tumie fursa hii pia kuwapongeza kwa kitendo cha kukambika. Haleluya. Kitendo kile cha kukambika ndicho hasa maana ya makambi. Nitazungumzia kidogo, lakini unapokambika kuna siri ya baraka usizoziona kwa macho utakazoondoka nazo hapa, na hizo zitakusogeza karibu sana na mbingu, na utaendelea kumtumainia Mungu kwa hizo baraka mpaka tena makambi ya mwaka unaokuja. Hilo sio rahisi kulielewa katika wakati wetu huu, lakini liko hivyo. Mwaka huu pia nimpongeze mchungaji na wachungaji wenzangu tuliokuja nao. Pastor Ruambate huwa ni mtu wa kuchekesha kila anaposimama. Basi rafiki mchungaji hapa tumekuja kuwahudumieni jamani. Niwapongeze wazee wa makanisa, nimpongeze John Mbwambo. Yeye alitaka kujua nafika saa ngapi na wapi atanipa. Ni mtu anayefuatilia kwa karibu kuhakikisha ya kwamba mambo yanaenda sawa. Mungu akubariki sana.
Hata mimi pasa nilikuwa na hofu nikiwa hapo kwamba kibweta hiki naweza kukigonga. Lakini nimegundua ni kibweta kirefu na kinatosha. Haleluya. Mimi muda wangu wa kazi mwingi kuliko huu ambao ninaendelea nao nimeufanya nikiwa mlei. Na kama mnavyojua walei sisi ni watu wa kuchemka na kuruka vibwetani, si ndio? Tunahubiri kwa nguvu. Sasa mkiona nahubiri hivi, nilipata somo la vitendo. Siku moja nilienda mahala fulani, nimeandaliwa eneo la kuhubiri, nikazoea nilivyozoea kuruka, nikaruka, kumbe kibweta ni kifupi, nikakigonga, kikasambaratika na mimi nikaanguka. Ni vile hawakuwepo hao wachukua kamera. Kile kituko kingeende hewani, sijui ingekuwaje. Siku hiyo hatukuhubiri, nilibaki kukandwa na kibweta kinajengwa upya. Tangu siku hiyo nikasema, kwani nisiporuka hawatasikia? Kwa siku hizi mimi ninahubiri sio kwa kuchemka sana. Sio kwa kuchemka sana. Na nakumbuka siku hiyo ndio iliyonitengeneza. Kwa hiyo hiki kibweta hakikuwa kinanitisha sana, maana siku hizi sichemki. Mwaka huu wa 2026 nao umekuja kwa aina yake. Umekuja na kauli mbiu inayosema nitakwenda lakini nikimsubiri nani? Hebu fikiria, mtu unaenda wakati unasubiri. Huo ni mwendo gani? Jamani, ukienda si unaenda ili ufike? Sasa ukienda huku unasubiri, huo mwendo ni mwendo gani? Ni mwendo unaopaswa utafakari na uchukue hatua. Sasa tunaenda, tunaenda, lakini wakati tunakwenda tunapaswa kuwa tunamsubiri Yesu. Fungu letu kuu katika makambi haya ni fungu la Luka sura ya 21. Naomba tufungue kitabu cha Luka sura ya 21 na ili fungu la 28. Maandiko yanasema hivi, fungu la 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Haleluya. Mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Haya maneno aliyasema Yesu, na ukisoma kutoka juu hayo mambo anayosema yaanzapo kutokea, utaona anasema kuna siku jua takuwa giza, nyota zitaanguka, mwezi utakuwa damu. Anaongeza idadi ya matukio na dalili za mwisho wa dunia. Muda hautoshi kuyaeleza, ila sehemu ya mengi zimekwisha kutokea. Kama ni nyota zilianguka, kama ni jua kuna giza lilitokea. Na kwa kuwa hakusema ya kwamba mtakapoyaona ndiyo mwisho, ila alionyesha kwamba ni dalili. Kwa hiyo sisi tunaishi wakati wa mwisho kabisa, ambapo dalili za mwisho wa wakati Sehemu kubwa zimekwisha kutimia. Kuna mambo sasa yanatokea mpaka yanachanganya watu. Nakumbuka mwaka 98 mwenyewe kwa masikio yangu nilisikia. Hata ukienda kwenye mtandao ukatafuta hicho kisa utakipata kama walikiandika, maana nilikisikia kwenye redio kwamba mtu mmoja mtaalamu walipima wakaona jiwe linakuja kuigonga dunia, na walipoona lile jiwe kwa kasi linavyokuja, unajua mbinguni huko juu ni mbali, ni mbali, ni mahala ambapo mwanga unasafiri, mwanga huu unaoenda tu pia. Mnajua wale wanasayansi unasafiri kwa muda wa siku ngapi na mwendo wa masaa mangapi na dakika ngapi. Kwa hiyo ni mbali, na hiyo mbali ya wanadamu sio mbinguni kabisa, maana hakuna aliyewahi kufika. Ni mbingu tu za hapo kwenye nyota za kawaida. Lakini aliona nyota, jiwe linakuja. Wanasayansi wakaona jiwe linakuja kuigonga dunia. Na wale wanasayansi wakaona namna ya kunusuru hamna,